Da, bwana Mkureshi leo hujatuletea kahawa bana. Haujapika nyumbani mama watoto hujapika.
Rafiki yangu yani acha tu yani. Ni shida kweli kweli yani.
Yaani kijiwe mpaka kinapooza yani.
Jamani, hii dunia ni ajabu sana. Yaani huwezi amini. Jana tulitoka na imamu. Kulikuwa na ugomvi wa ndoa. Kule. Yaani mke na mume.
Yaani anagombana mtu na mkewe.
Mtu na mkewe. Yaani huwezi amini ugomvi huo.
Hebu tengeneza jambo kidogo tulijue vizuri.
Kwa mfano bwanangu.
Naam, maana bila mfano hapa hatuwezi kuelewa.
Sawa sawa.
Wewe ndio mwanamke, Fahadi ndio mwanaume.
Wewe, mimi? Ina maana mimi mwanamke?
Kwa mfano.
Mifano Jona ya kutoa hawa mbona uhataji unanitaja mimi? Wewe mpuuzi ni
Huo
mwanamke. Mimi mwanamke. Niacheni.
Huo ni mfano tu.
Niache bwana sasa mimi si mwanamke. Wewe una mfano wa kutoa isipokuwa mimi mwanamke, si ndio? Hivi Yesu akuniita mimi niachie, nataka nipambane naye. Haufai kitu mimi si mwanamke.
Hiyo si mfano.
Angewataja nyinyi sasa, sio mimi.
Wewe rafiki yangu utapigwaje wewe? Mtu yenye boya, ugomvi niuzie mimi. Wewe
sio lazima uziwe ugomvi. Chukua bure. Mimi nakuhitaji wewe. Na nilikuwa nataka uingie kwenye 18 zangu.
Wewe si boya tu.
Nakuhitaji sana wewe bwege wewe.
Wewe boya tu.
Wewe.
Huyu.
Nisikilize. Niachie mimi, niachie mimi.
Wewe shoti unasemaje?
Ugomvi haufai kwanza.
Ugomvi haufai.
Ndio kabisa.
Ugomvi haufai.
Nyote watatu. Niache.
Uislamu ugomvi haufai kupigana.
Uislamu haufai ndio.
Eti si ndio?
Si ndio?
Eti.
Mimi niache nataka.
Hamna cha salamu hapa. Yaani wewe unanizungusha miezi mitatu 20,000. Leo unanipa hela yangu. Unanipa hela yangu.
Sawa.
Yaani wewe kila siku unanipa hela yangu.
Nisikilize basi
Hebu ngoja kwanza, vipi?
Safi kaka, mbona unaingilia ugomvi ambao haukuhusu?
Sio kama
mimi huyu namdai. Mimi huyu namdai.
Hebu ngoja.
Utanipa pesa yangu leo.
Subiri bwana. Oya, ustaarabu. Hebu ngoja kwanza, vaa ustaarabu basi. Hebu vaa ustaarabu. Shida ni nini?
Namdai kaka.
Mimi haki yangu Sio mkunje hivyo, kuwa mstaarabu basi.
mimi nadai haki yangu.
Kama unamdai basi daeni kistaarabu. Huyu anaweza kukulipa pengine kapata matatizo tu.
Miezi mitatu 20,000 kaka.
Unaona hiyo ndogo
maisha haya.
20,000 kubwa, lakini ndio hivyo sasa. Kwa nini anakopa kama hana uwezo wa kulipa?
Okay, tunayamaliza. Bilali anakudai ndugu yangu huyu.
Naam, ni kweli anadai.
Ulikopa kwake?
Yeye niliazima kwa kweli.
Wewe kwa hiyo ukipata 20,000 yako?
Mimi sina tabu naye, mimi nataka hela yangu.
Basi.
Basi.
Kwa hiyo issue ni 20,000.
20,000 tu.
Tumalize fujo. Shika. Imetimia haijatimia?
Imetimia.
Unadai tena udai?
Hapana, sidai.
Tafuta njia.
Asante kaka. Jiangalie wewe.
Ndio ulikokuwa unaenda huko au jijui unatoka wapi kwa sababu ushapata hela.
Ushanivuruga wewe.
Unajivuruga mwenyewe, kitu kidogo mnakimaliza kistaarabu. Bilali.
Naam.
Ile 20,000 nilompa imekwisha yani kistaarabu, yani kibingwa tu hivyo.
Kaka, nashukuru sana.
Hamna shida, chukua 10.
Nashukuru sana.
Zuia hii. Sale, acha mimi niwahi kule kwanza.
Unakumbuka siku ile? Nilikuona unaandika chini. Nikakuangalia, sikuona, sikukuuliza chochote. Nikajua vitu vya kawaida leo ugomvi baada nini. Na leo nakuona unaandika kwenye karatasi.
Ndio.
Hivi hebu nipe ufafanuzi wa hili jambo.
Ni kweli. Siku ile tulipokuwa kijiweni pale, wakati Bwana Amar alivyonipiga.
Ndio.
Kwa maana ile ni tukio ambalo nimeweza kuliandika chini. Muda wowote yale maandishi yanapotea. Lakini hili nimeamua niandike kwenye karatasi iwe ni kumbukumbu kwangu. Kwa maana ni jambo jema ndio natakiwa nilihifadhi ndani ya moyo wangu. Sitoweza kulisahau kamwe.
Yaani huo moyo ndio unaotakiwa. Sawa.
Sawa.
Ukifanyiwa baya basi sahau, Ukifanyiwa jema ilo usilisahau na ulilipize kwa jema aliyokufanyia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Inshallah.